Nchini Burundi. Jeshi la polisi nchini limewataka wananchi kuchukia vitendo vya uhalifu kwa kuwafichua wahalifu ambao wanaishi nao majumbani mwao ili kupunguza na kukomesha vitendo vya uhalifu hapa nchini. Wito huo umetolewa na naibu kamishna wa polisi na aliyekuwa kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza, Charles Mkumbo, katika sherehe ya kuwaaga maofisa watano wa polisi waliohamishiwa katika mikoa mbalimbali wakitokea mkoa wa kipolisi wa Tarime na Rorya na kuwakaribisha maofisa watano waliohamia katika mkoa huo. Habari zaidi na Jumanne Ntono.
Naibu kamishina wa polisi Charles Mkumbo amesema pamoja na wananchi kuchukia vitendo vya uhalifu, pia amewataka askari wa polisi kuwatumikia wananchi kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu za jeshi hilo.
Ni lazima tutende haki, tufanye kazi kwa kufuata sheria na sio kinyume cha hapo. Kwa hiyo makamanda na wasi, tuongoze mikoa yetu kwa kufuata utaratibu. Twende kwa wananchi, tuwasikilize, tujue wana matatizo gani, na sisi pale tunapohitaji kutoa elimu tutoe elimu, pale tunapohitaji kukamata tukamate kwa kufuata utaratibu. Kama sikosei, kanda ya Ziwa kwa kiwango kikubwa sana tumefanikiwa kupunguza uhalifu kwa kwenda chini.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi wa mkoa wa kipolisi wa Tarime na Rorya, Lazaro Benedict Mambosasa, amewataka maofisa wa jeshi waliohamia mikoa mbalimbali, huku wote wakiwa wamepandishwa vyeo, kuendeleza ushirikiano kazini kama walivyowajibika wakiwa mkoa wa kipolisi wa Tarime na Rorya.
Ninawaombeni mkifika huko pelekeni salamu za wanakanda maalum. Kanda maalum inatisha sana watu wakiwa nje, lakini ukija hapo unakuta maisha ni ya kawaida. Pelekeni salamu na tuwakilisheni vizuri. Watoweni watu hofu, waone kanda maalum panawezekana kuja kuishi na kufanya kazi kama nyinyi mlivyofanya, na wengi mmeondoka kwa kupandishwa madaraka. Hongereni sana. Kwa wale mnaoingia, jifunzeni kwa wanaoondoka. Mimi nasema wote wameondoka vizuri, hakuna aliyekuwa demoted kati ya safu yote ile pale. Tarime Rorya tumekuwa ni kiwanda cha kutengeneza viongozi.
Na aliyekuwa mkuu wa kitengo cha upelelezi katika mkoa wa kipolisi wa Tarime na Rorya, ambaye kwa sasa ni kamanda wa polisi mkoa wa Geita, Mponjoli Rotson, kwa niaba ya waagwa wote amempongeza kamanda Mambosasa kwa jinsi alivyoshirikiana naye katika kufanya kazi.
Nipende kumshukuru sana kamanda Mambosasa. Nipende kuwashukuru sana askari maofisa wakaguzi. Nimefanya kazi na nyie kama askari wa kawaida, kama wakaguzi, kama maofisa bila matatizo yoyote. Niseme kitu kimoja, mimi ni product ya Mambosasa. Atake asitake, mimi ni product ya Mambosasa.
Nikiripoti kutoka mkoani Mara, mimi ni Jumanne Ntono, Star TV.